Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika kipindi chako kile kile kinaitwa Ramadhani Yangu, na leo tupo sehemu moja inaitwa Kivule. Huku Kivule bwana, tumefuata ndugu yetu mmoja hivi, ni mchekeshaji, kwa jina anaitwa Mtanga Mtangulile.
Ramadhan yangu.
Ila huyu bwana jina Harisi nilikuwa silijui kama anaitwa Hamis. Sasa leo nimekuja kulijua jina Hamis, maana nilijua dini nyingine. Kumbe Muislamu shekhe. Bwana karibu sana bwana.
Asante sana. Mimi kwa jina langu naitwa Sheikh Hamis Bakari Changare.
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 Ndio.
Mimi ni kati ya watoto wa mzee Changare 11 na mimi nimo mule kwenye kundi lake.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni Muislamu na tuko kwenye mfungo wa Ramadhani. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Ramadhani ni mfungo ambao tunaita ni mwezi wa toba. Yaani ni kipindi ambacho kama ulikuwa na makosa mengi, ingawa miezi yote inatakiwa mtu ufanye mema.
Ndio.
Lakini kama unavyojua binadamu hajakamilika.
Ndio.
Kwa hiyo unapata vidoa vidoa vile vikosa vikosa. Huu ndio mwezi mtukufu wa kujitakasa na kujiosha uwe mpya, mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sawa sawa. Ni vizuri. Na Sheikh Hamis, Ramadhani umeizungumzia tu vizuri.
Ndio, ndio.
Na ili uwe kwenye funga nzuri unatakiwa ufanye nini kwanza kabisa?
Ramadhan yangu.
Kwanza ili uwe kwenye funga nzuri inatakiwa kwanza ujue zile sheria za Ramadhani au taratibu za ufungaji. Umeona, kwa mfano huwezi kufunga, umeona, wakati labda sijui unazini, sijui unafanya zinaa, umeona, hairuhusiwi. Yaani kuna vitu unatakiwa uviache ili kufuata sheria za mwezi wa Ramadhani. Kwa mfano umeona, kutamani mtu kapita mwanamke, umeona, na mongonyoa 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 mongonyoa, macho yamekutoka shehe, unaangalia pale, swaumu yako umeibatilisha. Kwa hiyo kuna vitu vya kuviangalia mwezi wa Ramadhani na kuvikwepa visikusogelee. Huwezi kufunga Ramadhani umelewa, haiwezekani. Umeona, lazima uache. Kama unakunywa pombe uache. Huwezi kufunga Ramadhani mchana unavuta sigara. Sigara ni makruhi, ni kitu ambacho yani hakikupi dhambi wala hakikupi faida thawabu, kwamba ni wewe mwenyewe unajiumiza, umeona.
Wakati kwa kati.
Kwa hiyo utaua shauri lako mwenyewe. Kwa hiyo uruhusiwi kufunga mchana ukavuta sigara. Usiku ukishafuturu unaweza ukafanya mambo yako, umeona. Kwa hiyo Ramadhani ina vitu vingi ambavyo vinatakiwa tuvizingatie ili swaumu zetu ziende vizuri.
Sawa sawa kabisa. Ina maana Ramadhani inafanya kuacha maovu yote, kufanya mema tu.
Ramadhan yangu.
Sawa. Sasa shekhe, ndo Ramadhani sasa ndo hii, si ndio? Ndo unatakiwa kufunga. Kitu cha kwanza kabisa, unatakiwa ufanye nini?
Cha kwanza labda kunuia kwamba utie nia kwamba kesho Ramadhani nafunga, leo lazima nitie nia.
Hapo hapo shekhe, wewe umenuia?
Mimi zile dua za kunuia sizijui, lakini huwa walio wengi tunafanya kusema tu bwana nanuia kesho nifunge Ramadhani, umeona. Lakini kama kutakuwa na dua ambayo ndio ya kunuia usiku ule, umeona, ni vizuri tukajua, umeona, ili tuweze kufuata zile sheria na saumu zetu ziende salama salimini.
Sawa sawa. Mimi ni kama wewe shekhe wangu, wote tunataka tujue. Sasa wengi sana tunawaza kwamba tukiongea lugha ya Kiarabu kwa kunuia ni naswihi, lakini Kiswahili haiswihi. Kwa hiyo tunakuwa tuna utata hapa, itaenda saumu ama iende. Sasa mimi nataka nimuulize ustazi, bwana ustazi, kabla ya kufunga unatakiwa kunuia, na kunuia kwake inaswihi Kiarabu ama Kiswahili?
Nia mahala pake ni moyoni. Nia inatafsiriwa katika moyo wako. Kwa mfano, we mpaka unaamka unakula dako, nia yako ni usiku umeamka unakula daku, nia yako nini wewe? Manake kesho wewe unaamka kufanyaje? Kufunga. Hiyo ndiyo nia yako, sio lazima utamke. Kutamkishwa ile tunatamkishana tu Lakini sio lazima utamke nia. Nia yako moyoni kwamba mimi kesho nafunga, basi ukiamka ukifunga ndiyo umefunga. Hata nia inakuja hivi, mimi mwezi wa Ramadhani ukiingia swaumu nitafunga. Kwa hiyo ukifunga ile siku ya kwanza, tunajua wewe nia yako kufunga, kwa sababu mwezi una siku 29 au 30. Kwa hiyo nia sio lazima kutamka kwa Kiarabu. Nia ni ile iliyoko moyoni mwako. We mpaka unaamka kula daku, hujajua tu nia yako unafanyaje? Yaani mpaka unaamka kula daku, nia yako tayari moyoni ipo ni kufunga. Kutamka sio sababu ya funga eti kukubaliwa. Yale ni matamshi tu tunatamkana, lakini nia ipo katika moyo wako. Moyo ndio unaokusudia unataka kufanya nini. Kwa mfano, una safari ya kwenda kumuona shangazi Mbande, hivi usiku unatia nia, kesho natia nia ya kwenda kumuona shangazi Mbande. Kile kitendo cha kusema kesho na kwenda kumuona shangazi ndio nia yako. Asubuhi umeamka, unaoga, unavaa nguo, nia yako kwenda kumuona shangazi. Na swaumu nia yako ni moyoni kwamba mimi mwezi wa Ramadhani huu swaumu yote nitafunga. Hiyo ndiyo nia, sio lazima kutamka. Kutamka tu ni mazoea tu ambayo tumeyaeka kwamba tunatamkishana, lakini nia inakaa katika moyo wako.
Ramadhan yangu.
Naam, umemsikia shekhe.
Shehe nimemsikia, amefanya vizuri kutufafanulia, maana wengi tulikuwa katika maswali. Nasema tu nanuia kufunga Ramadhani inakwenda au haikwendi. Sasa hivi alivyotufafanulia ni vizuri sana shehe wetu.
Sawa. Kingine shekhe, tunafunga. Kama tunafunga, kwenye funga kuna mambo mengi ya kufanya. Kusoma Qur'ani, kuswali. Shekhe, je, tunaswali shekhe?
Kuswali na swali, maana huu mwezi wa Ramadhani, ingawa pia ningependa niulizie kwa shehe, kwa sababu kuna wale ambao wanahangaika mchana kutwa kwa kwenye shughuli zao, akirudi labda kwenye kufuturu ndo anaswali ile tarawih au ile ya saa 2 ile, umeona. Lakini mchana kote ya swali, je, inaturuhusu hiyo kufanya hivyo ndani ya mwezi wa Ramadhani au siku zozote?
Shekhe, ili sasa tumuulize shekhe wetu.
Ramadhan yangu.
Umesema?
Yaani kuna watu shughuli zao ni mihangaiko ile ya kwenye jua na nini, muda hata kuswali ule.
Wa kuswali ana.
Lakini kafunga. Jioni akisha kuswali tena anaenda kufuturu na anaswali na ile sala saa 2 kamaliza. Kwa hiyo unakuta kwa siku yeye kaambulia swala hizi alafu anafunga.
mbili, Yaani ina maana analipia zile za mwanzo.
Sasa wengine hata muda wa
Ramadhan yangu.
Shekhe bwana, tunaomba tufafanulie hili swala. Kuna baadhi ya watu wapo kwenye on time wa swala kuswali, kuna wengine wanakosa muda wa kuswali, wako bize na kazi zao. Sasa shekhe, kuna baadhi ya watu wanaweza wakakaa mpaka jioni wakaswali swala ya jioni tu, wasiswali swala ya mchana wala ya asubuhi ikawapita. Hii naswihi
na huko kafunga
na huko kafunga. Hebu tusaidie shekhe.
Tunamshauri kitu, kama ameingia katika swaumu, kweli wa kuingia katika swaumu, ajitahidi asiache kuswali, hata kama kazi zake za kuungaunga, atafute kazi zilizokuwa bora, lakini isiwe sababu ya kuacha kufunga. Watu waendelee kufunga hata kama hawaswali, ila tuwape maneno mazuri kwamba funga yako ili iwe bora, sharti unatakiwa uingie msikitini kuswali. Lakini tunajiuliza leo mwezi wa Ramadhani, swaumu iliyoko ndani yake, unaona vijana wengi wanaswali msikitini mpaka misikiti inajaa. Mashallah, tuwaambie waendelee kuswali, na sisi viongozi tuwaendelee kuwahamasisha, kuwaambia umuhimu wa kuswali. Lakini tunapaswa kuwauliza vijana, wanawezaje mwezi wa Ramadhani huu wamefunga, wana njaa, lakini wanaweza kuswali swala tano? Imekuwaje ule mwezi ambao sio wa Ramadhani wanakula mchana wameshiba, washinde kuswali swala tano? Kwa maana hili walitazame. We una njaa unaweza kuswali vipi, umeshiba ushinde kuswali? Kwa hiyo tuwaambie waendelee na funga zao, lakini funga zao ili ziwe bora wadumishe kuswali swala tano.
Naam, umemsikia Sheikh?
Shehe nimemsikia amefafanua vizuri. Kwa hiyo hapo kila mtu kasikia.
Ndio.
Naamini kuanzia leo kama ulikuwa hujui, kama alipoongea shehe ndio unatakiwa ufuate hivyo.
Naam. Na Shekhe, nilikuwa na swali la kizushi hapa. Unajua kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni vizuri kusoma Qur'ani. Je, unajua Qur'ani imeshuka mwezi gani Shekhe?
Da shehe, kwa hilo samani sijajua Qur'ani imeshuka mwezi gani, lakini najua kwamba ni vizuri mwezi wa Ramadhani muda mwingi ukatumia kusoma Qur'ani na kumuomba Mwenyezi Mungu. Labda sana sana umuulize shehe mwaka gani Qur'ani imeshuka.
Shekhe, tuelezee Shekhe, tunaomba utufafanulie Shekhe, Ramadhani Qur'ani imeshuka mwezi gani?
Ramadhan yangu.
Naam, amesema mwezi wa Ramadhani
Ndio Qur'ani imeshuka.
Imeshuka. Sasa Shekhe, unaweza ukatupa aya mbili tatu?
Yeah.
Sura gani ambayo unaijua? Shekhe MTANGA?
Mimi najua Sura nyingi tu.
Kama
Kulu a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswas lahan nas, alladhi waswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Hiyo moja. Nyingine kul huwallahu ahadu, Allahu samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu. Hii sura naijua hadi kuitafasiri. Kama utanipa ka nafasi niwaelezee ina maana yake ni nini. Yaani kul huwallahu, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja, Allahu samad, hakuzaa wala hakuzaliwa, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hakuna kiumbe chochote kinachofanana naye. Umeona? Hiyo kul huwallahu hiyo.
Mashaallah.
Ramadhan yangu.
Nguzo za Kiislamu zipo ngapi?
Kwa mimi ninavyojua au kwa jinsi pilika pilika zangu za kuitafuta Qurani ni kwamba nguzo za Uislamu ziko tano. Tano. Umeona?
Unaweza kuzitaja zote?
Moja wapo ni hii ya mwezi wa Ramadhani, ni nguzo hii. Kufunga Ramadhani ni nguzo moja, kuswali nguzo ya pili, si ndio? Kwenda kuhiji Maka kwa wenye uwezo nguzo ya tatu. Alafu nguzo ya nne na tano, hebu mwambie shehe pale animalizie yeye.
Shekhe, tusaidie bwana kwenye hizi takwimu za nguzo za Kiislamu zipo ngapi?
Nguzo za Kiislamu zipo tano. Arkanul Islamu khamsa, nguzo za Kiislamu ni tano. Ingawa kuna mwingine ukimuuliza nguzo za Kiislamu ni ngapi, atakwambia inategemea na ukubwa wa msikiti. Yaani msikiti ukiwa mkubwa na nguzo zitakuwa nyingi, lakini nguzo ni tano. Ya kwanza shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Ya kwanza ni kushuhudia hapana mola papasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume wake. Ya pili iqami swala, kusimamisha swala. Ya tatu itauza, ni kutoa zaka. Ya nne saumu Ramadhani, kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ya tano kwenda kuhiji liman istataa, kwa yule mwenye uwezo wa kiafya na pesa kwenda kuhiji. Hizi ndio nguzo katika Uislamu, ziko tano. Kwanza kukubali Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu. Ya pili kusimamisha swala. Ya tatu kutoa zaka. Ya nne kufunga swaumu iliyopo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ya tano kwenda kuhiji Maka kwa mwenye uwezo. Hizi ndizo nguzo zinazobeba Uislamu, na Mtume akasema buniyal islamu ala khamsi, Uislamu umebebwa kwa nguzo tano.
Umezifahamu?
Nimezifahamu.
Kuna zaka,
kutoa sadaka, zaka.
Uliziacha hizo. Sawa shekhe wangu. Sasa kitu gani ambacho kinakutatiza kwenye Ramadhani ukaona hichi natamani nikijue ila sina wa kumuuliza? Kitu gani kwenye Ramadhani kinakutatiza?
Kitu kinachonitatiza kwenye Ramadhani kwanza ni zile funga watu wanavyozitohoa. Umeona, kwa mfano inaambiwa kwamba unaposafiri usifunge. Sasa hiyo watu wameibeba kweli, akitoka Mbagala kwenda Buguruni kasafiri hafungi. Umeona, akitoka sijui Mbagala kaenda zake Kijichi hafungi, kasafiri. Kwa hiyo shehe atuwekee Yani ni vipi mtu ambaye anaruhusiwa kwamba huyu asifunge kwa sababu ya safari yake, ni umbali wa kiasi gani?
Ni kweli.
Maana mtu akitoka kazini akirudi mpaka nyumbani akufunga, sasa nimesafiri, wakati yuko hapa hapa mjini.
Au kasafiri. Shekhe Mtanga anauliza na anataka apate jibu, maana kwenye swaumu wameruhusiwa watu wasifunge wenye kusafiri. Je, hii safari safari gani? Shekhe Mtanga anauliza safari hii safari gani ambaye inaruhusu mtu asifunge kutoka Mbagala kwenda Kariakoo, kutoka Mbagala kwenda Chamazi, kutoka Mbagala kwenda nanio Arusha au Mbande.
Mbande.
Safari gani Shekhe, na kilomita ngapi? Maana hii utata hii hata mimi mwenyewe nachanganya. Shekhe, tupe jibu.
Haimaanishi kwamba wanaosafiri hawatakiwi kufunga. Msafiri anaruhusiwa kufunga ikiwa safari yake haitompa shida kutokana na safari anayokwenda, haitompa machovu. Kwa hiyo kuna kilomita ambazo zimewekwa ambazo msafiri akiona kwamba anaweza kufuturu kwa sababu safari yake imekuwa na mashaka, safari yake imekuwa ngumu, itampa shida, sheria inamruhusu kufuturu kisha atalipa. Lakini kwa sasa tuchukulie mfano, unapanda ndege unakwenda Mwanza, nini kinachokufanya wewe usifunge? Yaani kuna uchovu gani utakaopata? Ni mgumu. Lakini leo unapanda gari unakwenda Kigoma, nini kitachokufanya usifunge? Uchovu gani unaopata? Hakuna. Makusudio makubwa, watu walikuwa wanasafiri sana kwa miguu, wanachoka sana, au wanasafiri sana kwa punda, kwa farasi, wanachoka sana. Huyu sasa anaruhusiwa kufuturu kwa sababu ya uchovu wa ile safari. Lakini wewe unapanda ndege unakwenda Mwanza, masaa mawili matatu ushafika. Kinachokufanya ufuturu nini? Sio wewe sasa, manake tunakusudia safari ambako ndani yake itakuwa na machovu makubwa. We sheria inakuruhusu kufuturu. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu hautaki ukupeta tabu katika maisha yako.
Shekhe kaeleza pale. Na kuna jambo lingine Shekhe linalokutatiza.
Sawa. Jambo lingine linalonitatiza, kuna wale watu wanaishi ndani ya zinaa tuseme, na wakati Mungu amesema la takarabu zina, usikaribie kabisa.
Ya karibia zina. Sio kufanya.
Lakini unakuta kuna watu kwenye huu mwezi wa Ramadhani wamesimama kufanya mambo yao yale, lakini anapikiwa futari na yule yule ambaye ukiisha mwezi wa Ramadhani wanaendelea kuzini. Je, yule animpikia mwenzie futari na yule anipikiwa wakati wako kwenye zinaa, inaswihi au inakuwaje? Tunaomba shehe kidogo atupe ufafanuzi bwana.
Aya, Shekhe Mtanga ameuliza swali lingine hili la pili linamtatiza. Hata sisi wenyewe linatutatiza vile vile. Shekhe, kuna watu hawajaoana, hawafanyi tendo, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani kupikiana futari kama kawaida. Je, inaswihi? Si ndio hilo swali lako?
Ndio hilo.
Shekhe, tusaidie bwana.
Kitendo hiko cha kukaa mwanamke na mwanamume kwenye Uislamu ni dhambi ambao hawajaoana na wanalala kitanda kimoja, hata kama hawajafanya hilo jambo la tendo, lakini kwanza wao wanapata dhambi kwa hiko wanachokifanya, kwa sababu wao wanamuogopa Mungu anaitwa Ramadhani. Kwa hiyo akiondoka Ramadhani wataendelea na jambo lao kama kawaida. Lakini tuwahusie, kama imefika mahala wameogopa namna hiyo, basi hawa wakihusiwa wanaweza kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, hawa wanachokifanya kama wanakula pamoja, wanafanyaje? Wanaibatilisha ile swaumu kwa matendo mabaya, wakati swaumu haitakiwi kubatilika kwa matendo mabaya. Ikiwa wanakaa nyumba moja hawajaoana, lakini wao wanafika mahala wanalala pamoja, alafu wanafunga, wanafanyaje? Kwanza kile kitendo cha kukaa pamoja watu hawajaoana sio kitendo sahihi. Kwa hiyo jambo hili ni baya sana wanalolifanya. Wakitaka hivyo wafunge ndoa, wakae pamoja. Na mimi niwahusie vijana kwamba wasifanye hilo tendo, ni baya sana kwenye kipindi hiki, isipokuwa wafunge ndoa ili waendelee na maisha yao. Kama mnaweza kukaa pamoja kwa miaka yote mkalishana, mkafanyaje, mnashindwaje dakika 5 kulihalalisha hilo jambo, Mungu akakupeni baraka likawa jambo la ndoa? Kwa hiyo waache, ni jambo baya wanalolifanya, sio jambo zuri, wanaweza kubatilisha zile saumu zao.
Shekhe katujibu bwana.
Sawa sawa.
Kingine shekhe wangu, nilikuwa na swali kutoka kwako, maana sisi Waislamu kuna baadhi ya vitu Unashindwa kuvielewa.
Ndio.
Mtume Muhammad unamjua shekhe?
Ya Mtume Muhammad nimemsoma kwenye vitabu, simjui kwa sura, ila namjua kwa maelekezo ya Qur'ani.
Ndio.
Kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ndio mtume wa mwisho, si ndio?
Wangapi? Mtume wangapi?
Sijajua wangapi, labda tusaidiwe na sisi tuweze kujua Mtume Muhammad mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni wangapi. Lakini ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ndio ameshushwa na umati huu wa sasa hivi.
Ndio.
Yaani huu ndio umati ambao umekuja na Mtume Muhammad. Umati wake huu ambao ndio sisi na wengine wote waliokuwepo katika ulimwengu huu.
Inshallah. Na mama yake mtume unamjua?
Mama yake mtume simjui.
Basi shekhe atatuelezea.
Ramadhan yangu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho katika hesabu. Wapo wanaosema hapo mitume 124,000, lakini si sawa sana kwa sababu mitume iko mingi sana na sisi hatujasimuliwa mitume iko mingapi. Hatujasimuliwa mitume iko mingapi, lakini tunachukua hiyo idadi ya 124,000, lakini Muhammad ni mtume wa mwisho. Iwe 200,000, iwe 300,000, iwe milioni, lakini tunahesabu kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho. Na Mtume Muhammad mama yake anaitwa Amina binti Wahbi. Mtume Muhammad mama yake anaitwa Amina tu binti Wahbi.
Mke wake mtume
namjua Bi Khadija.
Allahu Akbar.
Na namjua kwa sababu gani? Yule alikuwa ni mtu mzima afu mtume alikuwa bado kijana. Kwa hiyo Bi Khadija namjua kwa sababu ndo alovuma sana. Yani ndo alohiti.
Ndio.
Kwa sababu tu alikuwa mtu mzima, mtume alikuwa bado mdogo.
Kwa hiyo watu wamecheza hiyo kwamba alikuwa mtu mzima, mtume mdogo, ndo maana akawa maarufu. Basi jambo la kheri kujua hapo.
Ramadhan yangu.